Msikilizaji wangu wa Simulizi, Ulimwengu wa Simulizi, nikukaribishe nikualike katika mwendelezo wa shuhuda ama simulizi ya mtumishi wa Mungu Daniel, ambaye pia Mungu aliweza kumponya upofu, lakini pia Mungu aliweza kumfikisha kumwonyesha Yerusalemu mpya mbinguni ambako ndiko makazi yetu. Basi ndugu yetu Daniel aliweza kuishuhudia na kuna vitu ambavyo aliambiwa avifanye ili aweze kuingia. Sasa nikualike tuendelee na sehemu yetu ya tatu ya simulizi nzuri kabisa ambayo naamini kuna kitu utajifunza, lakini pia kuna kitu utabadilika kupitia simulizi hii. Karibu sana ndugu yetu Daniel, tuendelee tulipoishia.
Asante sana msikilizaji wetu kwa kipindi siku nyingine tena ambao Mungu amekupa nafasi ya kusikiliza simulizi hii. Mimi ni yule mtumishi wa Mungu Daniel Salvatore mwinjilisti, au unaweza kupenda kuniita prophet, maarufu julikana kama prophet au mwinjilisti Danieli. Baada ya yule mama kuniuliza, unajua tatizo lako la macho uliokuwa unaumwa? Nikasema hapana. Akanambia jambo la kwanza, Mungu alikuwa anakuhitaji, aliruhusu vile ili litokee, ili ufanyeje uokoke. Akanambia hivi, kama isingekuwa Mungu leo ungesha kufa. Akaniambia kuna kipindi ulikuwa unaenda shule, umefika uwanja wa mpira ukasikia kizunguzungu. Akaniambia ni kweli. Hapa ananifunulia maisha, mimi sijui, sijambo lolote lile. Nakumbuka siku nienda shule nikasikia nini, nafika mahali nikasikia kizunguzungu kama nataka kuanguka katikati ya uwanja. Akaniambia siku hiyo ulivyosikia kizunguzungu katikati ya uwanja ndipo siku ambayo wakakutegea wachawi wakutafute. Manake wewe una nyota nzuri, wanakuhitaji. Ndio maana vitu vingine Mungu aliruhusu itokee ili ufanyeje umjue Mungu. Nikashangaa kweli, roho ikaanza kuniuma, nikaanza kutoka na machozi. Mpenzi msikilizaji, nilivyosikia vile aliambia maneno mengi, nikaumia kweli kweli. Siku hiyo nakumbuka nilianza kukemea kwa jina la Yesu. Nilikumbuka Mungu kwa jina la Yesu. Baada ya kunifunulia mambo kadha wa kadha, hata mambo mengine hadi kwenye ndoto nilikuwa nayaona ambayo sijasema. Yule mama alinifunulia akaniambia, sasa mwanangu, kijana wangu, Mungu alichotaka uniambie anahitaji umpokee Yesu. Anahitaji uokoke. Akaniambia wewe sikuombee kama unaombea wagonjwa wengine. Wewe nakupiga sala ya toba. Tatizo lako limetokana na kutokuwa mgaili kumsikiza Mungu. I say. Nikakubali, nikapiga magoti. Yule mtumishi wa Mungu anaitwa Edesia, mama maombi, muombaji, ndio mama yangu wa kiroho kwa muda mwingine. Baada ya kupiga magoti pale, nikapiga magoti sala ya toba, akasema kwa jina la Yesu. Tunajua wapenzi wasikilizaji, kanisani kwetu mtu anayempokea Yesu. Nikaanza sala ya toba upya. Nikaokoka kwa mara ya pili. Kumbuka mara ya kwanza nilibatizwa nikaacha Mungu, lakini naokoka ni mara ya pili sasa ambapo Mungu ananitafuta. Na Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo inasema kama Mungu anampenda humrudi. Kwa hiyo nikajifunza kule kitu, kumbe Mungu alinipenda, maana alifanyaje? Kunirudi, akanirudia mimi, akanionya na kunielekeza katika njia zake. Sasa baada ya kupiga sala toba nikasikia nguvu inashuka ndani yangu, nguvu isiyo ya kawaida. Nikaanza kunena. Nilikuwa sijawahi kunena katika maisha yangu. Hata mwanzo nilipobatizwa, nilikuwa nahubiri, nilikuwa sineni. Nilikuwa sijawahi kunena hata siku moja, mpenzi msikilizaji na mtangazaji wetu. Yaiseni, nisikia nguvu ya ajabu. Baada ya kupiga sala ya toba na mama yule muombaji aliyetumwa kwangu, aisee, nikasikia nguvu inashuka ya ajabu, nikaanza kunena. Nilinena ndani kama dakika 15. Yule mama akabaki anashangaa. Aisee, baada ya kumaliza akaniambia nakuogopa. Nikashtuka. Sasa kwa nini nakuogopa? Nitakwambia siku nyingine. Akaniambia kesho uje. Nikaja, macho yangu yakaanza kutakasika. Maana macho yangu yalikuwa ni meusi chini ya hizi mboni na nini za jicho. Ni meusi kweli kweli. Sehemu nyingine peupe peupe, lakini pale ni peusi. Akaniambia una mafuta kujipaka? Sema ndio. Nikaita mafuta yangu kujipaka, nimenunua 10,000, nikapeleka, akayaombea kama utakuwa unajipaka nini usoni. Sawa. Akayaombea pale. Nikaanza safari, nikaanzia kiu sana wapi? Ndani yangu sasa. 2000 na ngapi? Na 18. Mwezi wa 9 nimempokea Yesu. Nilianguka mwezi wa 9 2017, nimempokea Yesu mwezi wa 9 2018.
Jinsi Mungu alivyofanya kitu cha ajabu. Mwezi wa 9 nimeanguka, lakini mwezi wa 9 fanyeje? Nikaokoka. Hapa nilipopiga ndio safari yangu ya kwanza kumjua nani? Mungu. Kisha fuata, maana naambia nakuogopa. Kisha nikarudi nikamwambia, akaniambia hivi, kafunge siku 3. Ukiwa unafanyaje? Unajitakasa, unajikomboa. Nikaenda kufunga siku 3, mpenzi msikilizaji, nikafunga zile siku 3. Nisikia napokea Mungu, nikaanza kusema na Mungu siku hiyo hiyo. Mungu ananitokea. Anaanza kunifunulia mambo ya shuleni. Sikiza mpenzi msikilizaji. Baada ya kumpokea tu Yesu, siku ya sala toba, usiku nilolala, Mungu akaanza kunifunulia mambo yote yanataka kunitokea katika maisha yangu. Akaanza kunifunulia mambo ya wanafunzi wenzangu, mambo ya mateso. Mungu akaanza kusema na mimi, nikikaa hivi nasikia sauti yake. Nikilala nasikia ananijia, anaanza kuongea na mimi. Hadi ikafika siku moja yule mama akaniambia ninakuogopa. Sasa kwa nini unaniogopa? I say una nguvu ya namna ajabu sana ambayo sijai kuona kwa mtumishi yoyote ambaye nimekutana naye hapo kwenye ibada yangu. Kwa hiyo na watumishi wengi wamepita kwenye mikono yangu, lakini wewe umekuwa ni tofauti sana. Kwa nini mama? Mbona kwa kawaida? Anasema hapana. Akamwambia nitakwambia eneo Mungu ambaye amekuitia. Hapo unataka unisikilize mpenzi msikilizaji. Kuna watu mnatumika lakini hamjui mnatumikia katika eneo gani. Mungu amekusudia mtumikie katika eneo gani. Sasa hapa ndipo nilianza safari yangu ya kuitwa mtumishi sasa. Akaniambia hivi, mwanangu. Kama mama, wewe nyumbani walikuwa wanakudharau. Maana kaka yangu ndio alikuwa ni mwimbaji, kaka yangu ni mwinjilisti. Ndio kaka yangu alikuwa na moto kweli kweli, mwimbaji kweli kweli. Akamwambia kaka yako unamuita mchungaji, wewe unaenda kuitwa mchungaji. Unaenda kuitwa mwinjilisti, unaenda kuitwa nabii. Sema, mama, mbona unaongea vitu vigeni kwangu katika maisha yangu? Nikabaki nashangaa, mama, unaongea vitu vigeni kwangu. Mama, itawezekana kweli mama kweli? Mungu anakubadilisha maisha yako sasa. Nikarudi siku ya pili, ilikuwa Jumatano hiyo. Nakumbuka Jumatano kabisa nimepigwa magoti Jumatano. Nimepokea nguvu hiyo Jumatano mwezi wa 9. Basi kumbuki tarehe, mpenzi msikilizaji wetu wa kipindi hichi cha simulizi. Baada ya kupiga siku ya Jumatano hiyo nikapokea nguvu mpya na kuendelea. Akaniambia naona una nguvu mpya, naona una nguvu ya Mungu, naona una vitu vipya. I say, nikaanza kusikia nguvu ndani yangu. Naanza kuona vitu. Nikitembea tu njiani Mungu ananifunulia vitu alivyo navyo nani? Mtu fulani. I say, nikaanza kuwa mtu wa ajabu sana. Mtu na jinsi na moto wa ajabu. Baada ya kufika shuleni kuna mtu rafiki yangu anaitwa Daudi, ambaye nakumbuka niliambia huku mwanzo alikuwa anaishi nyumbani kwetu. Tunasoma naye. Asa nikifika tumekaa naye kiti kimoja, alikuwa ananihama. Sasa mbona ananihama? Nakumbuka mama aliniambia hivi, kuna watu ambao ukitenda mabaya utawaona katika ulimwengu wa nini wa macho. I say, Mungu wangu. Sasa yule rafiki yangu anitenda vibaya, lakini alichoambia usimchukie. Na kwa nini nilimpenda? Na sikumuonyesha kama namchukia, lakini yeye anafanyaje? Alikuwa ananifanyaje? Anikimbia, urafiki ghafla ukaisha. Mungu amenitengeneza kuwa kiumbe kipya. Baada ya sikia safari yangu ya utumishi ilivyokuwa hadi hapa nilipofika leo. Nilivyoanza safari yangu ya kutumikia Mungu. Sasa nikamwambia mama, uliniambia kwamba utanieleza Mungu sehemu gani ameniitia. Akaniambia kafunge siku 3. I say. Nikafunga. Kama nimemaliza kufunga. Umeona nini? Nikamuuliza ni yule yaona? Sema bado. Baada ya kumaliza kuniambia, nimemwambia nifunge zile siku 3, ni yule yaona, nikamwambia. Akamwambia yule niliyokuambia maadui ulikutana nao ulishawaona? Mama nimemuona, si kwa ulimwengu wa roho, kwa macho kabisa nimemuona hivi amenikimbia. I say, nikaa na nguvu mpya, nikaa naomba. Sasa kilichochanganya wazazi wangu, baada ya kutoka maombi nikawa ni mtu wa tofauti. Huyu mtu kule ameokoka kweli kweli. Mama akanipa mwezi huu. Sikiza mpenzi msikilizaji wa simulizi hii. Akanipa mwezi mmoja, mpenzi mtangazaji wetu. Akanipa mwezi mmoja. Akipita mwezi salama hajarudi nyuma. Kwa hiyo ameokoka. Lakini nikaupita ule mwezi, akaniweza mwezi mwingine, mwanangu umeokoka kweli wewe kweli. Sasa mama akaamini. Nikaanza sasa naongea na Mungu, nafunga maombi, naenda mlimani. Kuna mlima mmoja huko kule unaitwa Simbo kule Kigoma. Nikaenda mlimani panda juu. Baada hapo nikakutana na marafiki zangu pale shuleni watumishi. Sasa safari yangu baada hapo nakumbuka narudisha nyuma kidogo. Baada ya Mungu kuniambia hivyo, yule mama akaniambia eneo la utumishi aliyokuitia umeitiwa kama muombaji. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unaona mambo ya sirini yasiyoonekana katika ulimwengu wa kawaida. Pia utakuwa ni nabii. Unajua mimi kwa sielewi vitu namna hiyo. Nikabaki nashangaa kweli kweli. Mama, inawezekanaje? Utaniambia. Ndio maana nikwambia ninakuogopa. I say, nisema Mungu wangu.
Sema okay. Na kweli ilitokea. Nikawa usiku naongea na Mungu, nasema na Mungu, Mungu ananionyesha vitu vinavyotokea hata kabla havijatokea. Sasa nikawa Mungu akaanza kunitengeneza. Sikia wapendwa Mungu, unapookoka Mungu anakutengeneza kabla ya kupeleka nini kwenye kazi yake. Sasa mimi nisikia moto unawaka kwenda kuhubiri. Hatua kwanza za kuhubiri, nikaanza kuhubiri shuleni. Nikaenda kwa kiongozi mwenyekiti wa Uhima pale shuleni, nikamwambia mtumishi, naomba kipindi nihubiri. Akashtuka. Hey, Mungu wangu, wewe unahubiri? Acha masiala wewe. Akatuma watu kunipeleleza, je, ameokoka au hajaokoka? Asiye tukampa madhabahu mtu ambaye ni mchafu. Kanipeleleza, wengine wanapaka, mbona yuko vile vile? Yuko vile vile, hajaokoka hata kidogo. Leo kana niuma kweli kweli. Mbona nasikia vitu afu Mungu ananionyesha wale watu wanaumwa, wanaumwa, wale pale wanaumwa. Mimi sikuwahi kwenda kwenye maombi hata siku moja maombi yao, lakini ikabidi siku moja ikawa mwezi wa 11. Nimeokoka mwezi wa 9, lakini mwezi wa 11 nikaingia kwenye maombi yao Ijumaa. Pesho nilikuwa kuna maombi ya kila Ijumaa, maombi. Tunaombea shule, tunaombea mahitaji yetu wanafunzi. Nikaingia pale, wanafunzi wamejaa pale. Hiyo siku kabla hapo nikafunga siku 5. Kama Mungu, ninapoenda kusimama naomba unipe kibali juu ya watu wale. Sasa Mungu anavyofanya kazi hapa. Nikamwambia mtazamaji au msikilizaji wetu, mtangazaji wetu Uncle Sam, I say, nikamwambia Mungu naomba unipe kibali juu ya watu wale. Nipe nguvu mpya, nipe roho. Nitaposimama naomba roho watu wakae kimya. Roho Mtakatifu akaseme nao. Nikaingia, nimefunga siku 5, nikaingia maombi yao ya Ijumaa. Tuliomba chumba pale shuleni, tunafanyia maombi, watu wamejaa kule wanafunzi. Mwingine wanafunzi wanapenda sana maombi. Kafika pale. Mwenyekiti ameongeza maombi, ameongeza maombi, ameongeza maombi, nikatuma nikaandika karatasi. Kuna jambo nataka niseme hapa. I say, wakanipa nafasi, wakacheka. Walicheka kabisa. Mungu wangu. I say, walicheka mtangazaji wetu. Walicheka msikilizaji wetu nanisikia, walicheka sana. I say, muda mwingine kavazi, lakini nimebeba neno la Bwana. Ni mtu mwingine katika ulimwengu wa roho, sio Dani tena yule. Kuna kitu Mungu amechofanya, amenibadilisha. Yaani nikikutazama hivi nakuona kila tatizo lako ambalo shetani anataka kufanya au mtu mwingine anataka kufanya. I say ni mtu najisikia ni mtu ambaye nina nguvu mpya, nasikia mtu mwenye power. Nikafika pale wakacheka. Mungu wangu jamani, leo ni vituko. Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa ni mtu wa vituko shuleni. Sasa nilipoingia pale kwa naenda kuchekesha, wakacheka sana. Mpenzi msikilizaji unanisikia katika kipindi cha simulizi. Nikasema pale, baada nikamwambia wewe unayecheka unaenda kulia. Ni siku neno lingine, wewe unayecheka unaenda fanyaje? Naomba mnisikie. Nikamwambia mimi nilikuwa sioni. Nikaanza kutoa historia kama nilivyotoa historia yangu ya maisha yangu, nikamwambia sioni. I say niliona nguvu ya ajabu. Nilivyotoa kutoa ushuhuda wangu jinsi nilivyokutana na Mungu. I say nikaona watu wametulia kama wamemwagiwa maji. Nikasikia nguvu ya Mungu ikafanyaje? Ikashuka ndani ya darasa lile ambalo tulikuwa tunafanya maombi. Nikasikia watu wanalipuka wakaanza kunena kwa lugha. Ndio mara ya kwanza mimi nikasema vitu gani hivi? Nikaanza kuongea maneno. Si maneno yatoa wapi? Ndio ni roho ya Mungu akanisemesha. Nikaanza kufanya miujiza pale. Sio kwa mikono yangu bali kwa uwezo wa Bwana. Nakumbuka dada mmoja alikuwa amechukuliwa katika ulimwengu wa giza. Alikuwa kama hajielewi. Anatembea kama vile chizi chizi. Nikamwambia huyo njoo mleteni mtu, leteni wagonjwa mbalimbali. I said niliomba hiyo siku hadi sauti ikafanyaje? Ikaisha. Watu wakashangaa. Dani ameokoka. Dani ameokoka. Akasema kama Dani ameokoka mimi nitaokoka. I see wakaambiana Dani ameokoka, Dani ameokoka. Shuleni wakaanza kujaa. Watu wakajaa kweli kweli. Sasa huko unapoelekea ni pagumu. Mwanzo niliona laana, nikamwambia Mungu, mbona nimechelewa kuniita, kuna laana yote. Nikamwambia Mungu, mbona ulichelewa kuniita? Kuna laana yote. Sikujua yako mbele yangu. Alisema Mungu anasema na mimi, nikaanza nikakutana mwenyekiti wangu wa maombi, tukaingia maombi ya mlimani. Tukaingia maombi ya mlimani, kwa maombi ya mlimani, mamangu wa kiroho anaendelea hapo kufanya maombi, mamangu wa kiroho ananipa maelekezo jinsi ya kusimama katika imani, ananifundisha jinsi ya kuomba, jinsi ya kila kitu, kama vile Eli alivyomfundisha Samueli. Mama akanifundisha pale, ananielekeza, akaniambia wewe, Mungu ameniambia kuna kitu amekuweka ndani yako, kujua maana ya ndoto. Sababu kuniambia vile kujua maana ya ndoto, sema mama mimi sijui, sielewi. Akamwambia huyu amini kama unaelewa, kuna ndoto yangu nimeiota hii, mimi sielewi. Mungu ameniambia nikupe wewe. Aisee, ndoto kaifasiri katika uwezo wa roho. Kufasiri ndoto, Biblia inasema tunafasiri mambo ya rohoni kwa lugha ya rohoni. Kwa hiyo huyo mtumishi mamangu wa kiroho nikafasiri ile ndoto. Akamwambia kweli Mungu amethibitisha kile kitu afanyeje?
Alichoniambia. Sasa nikaanza safari yangu. Nakumbuka kipindi fulani nimefanya maombi pale shuleni, maombezi pale shuleni. Nimefanya maombi pale shuleni, nikamhubiria mwalimu mmoja akaokoka. Madam mmoja anaitwa Madam Eliza akaokoka, nikamwombea mapepo akamtoka. Mume wake alikuwa anaumwa kichwa. Amempeleka kwao Songea. Nikamwambia mwalimu, mama yako anaumwa. Akamleta tukamwombea akapona. Angalia Mungu hivyo ajabu akaanza kunitumia. Nikaanza kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Kwa nini ameniita? Nakumbuka siku moja nikapigana vita na wachawi. Nilipopigana vita na wachawi, damu zikaruka. Yule mtu napigana naye mchawi, damu zikaruka. Naamka asubuhi, damu zimejaa kwenye shati yangu. Sikia mpendwa msikilizaji, kuna vita ambavyo unavikupigana katika ulimwengu wa roho, kumbe ni kweli moja kwa moja. Yule mama mchawi tulipopigana katika ndoto, nikamtoa damu, naamka asubuhi nakuta damu imejaa wapi? Kwenye singlet yangu nyeupe. Akasema alo, kumbe mchawi imemuumiza. Baada ya kuendelea hivyo, sasa huku napoelekea ni pagumu. Nikaanza kupata vita, nikaanza kuitwa Freemason. Ndio hatua ya kwanza nikasema Mungu, kwa nini umeniita bado naitwa Freemason? Anasema haijalishi, wataniita Freemason, najua nimekusimamia wewe Mungu. Nikapata ushindani. Mpenzi msikilizaji wetu unanisikia na mpenzi mtazamaji wetu Uncle Sam. Nikapata vita kubwa sana shuleni. Freemason ametumia pepo la miujiza, pepo la miujiza. Nikiingia shuleni watu wananiogopa kweli kweli. Wewe nabii ameingia, nabii ameingia, nabii ameingia, nabii ameingia. Kweli watu jina likatabaa pale shuleni, Nabii Dani. Kwa hiyo pale shuleni sekondari wananiita prophet to be, maana nabii anayekuja. Mambo yanafunua mambo kweli Mungu akanitumia si mambo ya kawaida, mambo makubwa. Nakumbuka mama mmoja mtoto wake nilimwombea kifua kikuu akapona. Mungu akamponya. I say huyo mama alikuja kunitafuta shuleni, alinisubiri nafanya mtihani kuanzia saa 4 mpaka saa 8 amekaa pale. Mpaka nimuone huyo mtumishi alimwombea mwanangu anipona. Nimeendelea hivyo nikapata kupitisha ni sana katika huduma yangu. Baada ya Mungu akaniita, kwamba Mungu naomba unipe ujasiri wa kusimama. Baada ya hapo nikaingia nikawa na FPCT, nikapata vita sana, nikapata mwenyekiti yule yule aliyekataa nisubiri mwanzoni. Kama mtumishi, naomba tuanzishe nini? Maombi ya mkesha vijana kila Ijumaa. Akashangaa, Dani wewe umeokoka lini? Nikampa historia niliyokutana na Mungu. Akasema aisee, Mungu amekutoa mbali sana. Mungu akusudi. Na mimi nilikuwa nawaza sana, nilikuwa nakutafuta sana, nilikuwa nakutafuta sana kijana wangu, nilikuwa nakutegemea sana sana. Nikasema mtumishi, kama kijana nimerudi. Tukafanya kufanya nini? Maombi. Tena kueleza jinsi gani ambayo nikutana mimi mitihani katika utumishi wangu. Nikakutana, akaniambia tutafanya nini? Mkesha. Akakubali. Kama mwenyekiti, mimi nitasimamia nini? Mkesha huo. Nitajitolea kusimamia. Nitakuwa natoka shule Ijumaa na kuja wapi? Kwenye mkesha. Tukaanza kufanya maombi. Tufanya maombi. Siku moja nakumbuka kabla kufanya Mungu akaniambia, so huu sio muda wa kufanya maombezi. Fundisha. Nilikuwa nahubiri na nafundisha vijana, nafundisha vijana. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Ilikuwa siku ya Ijumaa 2019 mwezi wa kwanza. Kabla mwezi wa kwanza, kwa mwezi wa 12 ndio tuanza mkesha huu wa vijana. Hadi mwezi wa kwanza nikaanza maombi, maombezi pale kanisani kwetu mkesha. I say Yesu Mungu alinitumia kwa viwango vikubwa. Nikaomba pale, nilivyoomba pale nusu ya vijana mabinti walianguka pale. I say nilifuata, nikamwambia acha kuomba. Unaangusha mapepo, unaombea ombea. I say moyo wangu ukakazibika. Ikabidi nifanyeje? Niondoke. Nikakumbuka Mungu akanikumbusha kosa la kwanza. Kama Mungu sitaki niwe kama mara kwanza. Japo amenizuia nisiombe. Bali Mungu kunitumia kwa viwango vikubwa pale isivyo ya kawaida. Mpenzi msikilizaji unanisikia katika simulizi hii. Baada ya kupita na ile vita pale, baada ya kuniambia usiombe, unamshamsha tu watu hapa. Sisi tumechoka. Sasa kwa nini wananizuia nisiombe? Mara nikaondoka. Jina libakia nyuma, wakaita nabii wa uongo. Nabii amezuka. Hadi ikafika hatua kanisani kwetu huko, wewe nikae kimya tu kanisani kwetu huko, wakawa wananihubiri kuna nabii ameingia. Mafundisho ya nabii, tujihadhari. Kwa siku moja Mungu ameniambia kanisa ni mkesha wa kanisa. Mungu akaniambia habari ya kanisa hilo. Nikasema kanisa kuna kitu Mungu anataka kufanya. Msiporekebisha pilitokea migogoro. Kwa hiyo jambo lilitokea. Kama kuna jambo lilitokea Kigoma la wachungaji huko la KFPC, kuna kumbuka lilitokea. Pia nikamwambia kuna roho ambayo inaachiliwa ndani ya kanisa kuharibu kanisa. I say hawakuamini, tuombe wakanidharau. I say ilikuwa siku ya Ijumaa kwenye maombi ya kanisa, mvua ilinyesha. I say ilipiga radi, vyombo vyote viliungua.
Hadi ile nini ile ya kuwekea umeme mita ile ikaungua, maspika yote ya amplifier zikaungua, booster zikaungua, speaker zote zikaungua, hadi simu za watu zikaungua. Mtu mmoja alipigwa akazimia pale pale. Kesho Jumamosi naenda kanisani, wakaniambia mtumishi, mtumishi, kuna nini tena? Yale uliongea jana ufanyaje? Mungu ameadhirisha. Kama kweli ungenisikiza tukingeomba lisingetokea ile jambo. Msikilize msikilizaji wetu. Baada ya nikaingia nikakutetea competition kubwa sana. Nikamaliza form 4, bado vita ikaendelea. Mama akipita huku anaitwa mama nabii, mama mtumishi. Mama akashangaa kweli kweli. Mwanangu amekuwa kiasi hichi. Mungu akanitumia vya kutosha, nikawa nafanya maombezi shuleni pale, walimu wananijua kama mtumishi, naenda shule mbalimbali, nikaenda kuombea na kweli Mungu nikisema pale na Mungu ananitumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Maana nafunga siku 4 kavu, siku 5 kavu, niko ndani, nilikonda visivyo vya kawaida, kama Mungu lazima uonekane. Niko naenda shuleni nasoma. Hadi nakumbuka siku moja mama anafundisha darasani, nikaona kuna kinyago kio darasani ambacho kinazuia walimu wanafunzi wasifanyeje, wasielewe kijini. Mungu akanipa maono ya kufanyeje, ya kuombea shuleni kwetu. Kumbe kulikuwa kuna jini ambayo yuko pale shuleni. Nikapisha naye, nikapiga naye katika ulimwengu wa roho, nikamshinda. Maana pale shuleni kwetu palikuwa kila mwaka, kila darasa mwanafunzi anakufa. Baada Mungu kuniambia kuna kitu ambacho kiko hapo, kuna sadaka zinatolewa hapa za kafara. Msikilizaji wetu, tukasimama pale, kaondoka, nikamaliza shule. Sasa baada ya kumaliza shule kitu gani kilichoendelea? Baada ya kumaliza shule, sasa Mungu, nimemaliza shule. Sehemu ya kufanyia huduma nilikuwa nafanyia shule. Makanisani kwetu hawaniamini. Nakumbuka nikaenda kanisa mama anaposali, maana kanisa mama alikuwa anasali Agape Church of Tanzania pale Kigoma. Nikaenda kuhubiri kwamba nikatuma barua nikahubiri pale. I say Mungu akanitumia kwa viwango vya kawaida. Namaliza kuhubiri nikaitwa Freemason. Hiyo ndio roho ikaniuma, kwa nini naitwa Freemason Mungu? Sema Mungu, kwa sababu ananiita Freemason najua mimi nakutangaza wewe Bwana. Nikaendelea kusonga mbele. Nilivyoendelea kusonga mbele, mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, baada ya kutoka nikamaliza shule nikafungua huduma yangu. Hiyo huduma yangu ni huduma ya maombezi. Huduma ya maombezi nilikuwa naifanyia Kibirizi. Sehemu hiyo inaitwa Kibirizi Katandala kule. Kweli Mungu aliitikia kweli kweli. Mungu akanipa kibali kwa watu wale pale, nikaombea watu aina mbalimbali. Nakumbuka baba mmoja niliyemwombeaga alikuwa ni kipofu. Alikuwa haoni. Akaja baada ya kufika tu pale, kuingia kwenye ardhi ambayo anafanyia maombi, akaona watu walilia, kwa Mungu, huyu Mungu kijana na Mungu. Nakumbuka mama mmoja alikuwa ametokea Kongo, akaja pale Kibirizi, akaombea, akatapika kinyesi. Uncle Sami, mtangazaji wetu, akatapika kinyesi. Sikuwahi kuona Mungu vitu na Mungu anakitumia. Sasa Mungu kweli, Mungu yupo. Mungu alipa kibali pale kutoka watu mbalimbali walikuwa wana watoto wakapata watoto, waliokuwa na uvimbe. Na mama mmoja alikuwa na uvimbe, amehangaika hospitali kote, haja pale kamwombea uvimbe kaondoka. Mungu akafanya. Si mimi nimefanya, bali ni Mungu amefanyaje? Amefanya. Sasa mpenzi msikilizaji, kitu gani ambacho kiendelea katika maisha yangu? Nikapita na vita kweli kweli, vita kweli kweli. Sasa ikafika wakati za Mungu, nimeanzisha huduma yangu, nahitaji mchungaji atakayenisimamia kwa babangu wa kiroho. Kumbuka mama wangu wa kiroho kuna vitu ambavyo tulipishana kidogo. Kabila mimi nianzishe nini? Huduma yangu ya maombezi. Na kweli Mungu alinipa kibali. Kibali kweli kikubwa, kibali kisicho na kawaida. Mungu amefanya, amenitumia kwa matendo makubwa ambayo ya kushangaza siwezi kuyaeleza wapenzi msikilizaji wetu. Kafika tu Mungu, naomba unipe nini? Maana FPC wamenikataa. Wamenikataa kabisa kwenye hiyo dini. Hakuna mama nabii mambo hatutaki. Nikapata vita. Aisee kaniambia, sasa Mungu, kanisa wachungaji wote wanakataa. Mungu naomba nitafutie kanisa ambalo litanichunga mimi, ambalo litanisimamia, mchungaji wangu kiroho ambaye atanilea. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja wa CMS kanisa la Kipentekoste Holiness Mission ambao nipo sasa hivi. Nilimwombea mke wake, nikamwambia, nikamtabiria, nikamwambia mtoto wako, mke wako atajifungua mtoto wa kiume. Akajifungua mtoto wa kiume. Sasa kanisa hili la PHM Pentecostal Holiness Mission ilikuwa imeingia Kigoma, Kigoma mjini ilikuwa alipo. Hiyo Shema sasa kanisa hilo akaniambia, mtumishi, naomba uje kanisani kwetu. Nilipofika kanisani kwetu nikasema nitakuja. Nilipofika pale kanisani Mungu akaniambia hapa ndipo mahali pafanyeje? Sahihi, pafanyeje? Pa kutumika. Kweli nilipofika pale moyo wangu ukawa na amani. Kama mahali pale mchungaji akaniita, mimi kuanzia leo najiunga mahali hapa. Akaniombea pale, akawa ni askofu wa jimbo la huko Kigoma, anaitwa Pastor John ambaye ni babangu wa kiroho. Akawa ameniombea pale, akanibariki kuwa mwinjilisti wa kanisa. Kwa sababu mimi na kalama ya kinabii, napenda kutumikia Mungu katika kalama ya unabii. Na kwa shuleni hadi walimu wanatambua mimi nabii, nyumbani wanatambua kama nani?
Nabii, mtaani wanatambua kama nani? Muombaji, mwingine wanaita muonaji, mwingine muombaji. Ndio jinsi Mungu anavyonitambulisha katika maeneo tofauti tofauti. Lakini kanisani Mungu akanitambulisha kwa njia nini ya uinjilisti. Mchungaji, mimi sitaki kuwa mwinjilisti, nataka kuwa nani? Prophet. Kaambia hapana, kaambia mwanangu nisikiza kitu. Kwa huduma sasa hivi ina vita sana. Wewe ngoja nikutengenezee kitambulisho cha nini? Cha uinjilisti. Angalia Mungu alivyonipa kibali mahali pale. Kuna wainjilisti wengine pale, kuna watumishi wengine, lakini Mungu alivyofika mahali pale akanipa kibali. Kaenda kufanya maombezi huko Kibirizi, naenda kufanya kanisani, maombezi, maombezi hadi ikafika hatua ya kuja wapi? Huko Morogoro. Kuja Morogoro huko kwa dada yangu ambaye anaitwa dada yangu Fai hapo. Kaenda huduma kwake. Vile hapo huduma kwake nikamwambia mchungaji wangu wa Kigoma, niko naenda Morogoro. Je, hakuna kanisa la Pentecoste Holiness Mission malipo?
Haya bwana, hayo ndio mapito ama magumu na mikasa na simulizi na shuhuda nyingi nzuri ndani yake ambazo pia tuendelea kujifunza. Lakini pia muda wetu unakuwa unatukimbia kweli kwa leo, ngoja tufikie hapo, alafu pia tutakuja kuelewa nini kilifata mpaka saizi atakuja kutueleza ana yapi magumu yaliendelea kumpata, yapi mazuri pia ambayo aliendelea kuyafanya, na kwa sasa anafanya nini. Yote haya tutayajua katika kipindi kinachokuja, na ndio tutakuwa tunahitimisha kabisa simulizi yetu hii nzuri kabisa ya ushuhuda wa ndugu yetu Daniel, Nabii Daniel, lakini pia 0764 560628. Ukiwa na simulizi yako tujulishe, na sisi tutakufikia popote pale ulipo. Lakini pia endelea kutoa maoni yako ya nini ambacho umejifunza kupitia simulizi hii kwa namba yetu ya 0673402026. Barikiwa sana. Langu jina Mr. Simulizi, Uncle Sami.